Assalamu alaikum na mambo vipi wapendwa watazamaji. Leo ni furaha kuu kwa sababu nimeungana na YouTubers wenzangu na tunawaletea aina 5 za keki. Kwa hiyo keki ya kwanza ni keki ya apple ambayo kwamba imeletwa kwenu na Rukia's Kitchen, keki ya cocoa Modnal's Cooking, keki ya limau Farwat Kitchen, pound cake Tajiri's Kitchen, keki ya chocolate Sabrina Hamad. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye videos.
Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni utengezaji wa kutengeza keki ya apple tamu na laini sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji mayai mawili makubwa na ikiwa ni madogo utahitaji mayai matatu, sukari ya kusaga gramu 150 ambao ni sawa na kikombe kimoja, vijiko viwili vya maziwa, arki ya vanila kijiko kimoja cha chakula, unga wa self-raising flour ni unga ambao uko tayari na baking powder, utahitaji robo tatu ya kikombe ambao ni sawa na gramu 110. Utahitaji bata nusu kikombe ambao nimeiyayusha ambao ni sawa na gramu 110, chumvi kidogo sana, na mwishowe utahitaji apple. Nitatumia apple 4 ambao nimekata vipande vidogo vidogo, na ikiwa ni apple ndogo ndogo utahitaji apple 5. Katika bakuli lako la kiasi utaanza na kuweka mayai yako mawili makubwa, utayachanganya mpaka yachanganyike vizuri. Fuatilia na kikombe kimoja cha sukari ya kusaga ambao ni sawa na gramu 150 na utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Mayai yako na sukari yakishachanganyika vizuri kama hivi, utaweka vijiko viwili vya maziwa ya kawaida na utachanganya, na kisha utaweka arki ya vanila kijiko kimoja cha chakula na utaendelea kuchanganya mpaka ichanganyike vizuri. Alafu tutaweka unga wetu wa self-raising flour. Kama nilivyosema ni unga ambao uko tayari na baking powder, lakini ikiwa utatumia unga wa kawaida utaweka kijiko kimoja cha baking powder na utaweka unga wako kwa kutumia kichungio. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka ichanganyike vizuri. Mchanganyiko wako ukishachanganyika vizuri na kuwa mwepesi kama hivi, utaweka bata kikombe nusu ambao ni sawa na gramu 110. Bata hii nimeiyayusha na utaongeza na chumvi kidogo sana na utaendelea kuchanganya. Na mwisho kabisa tutaweka maapple yetu. Nimetumia maapple manne makubwa, na ikiwa utatumia maapple madogo utaweka maapple matano na utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na kabla ya kuweka mchanganyiko wako wa apple, hakikisha umepaka mafuta ama bata katika chombo chako cha kuokea, na kisha utaweka mchanganyiko wako katika baking pan yako. Na kisha tutapiga mchanganyiko wetu kwa chini ili mchanganyiko wetu uwe sawa na kutoa vibofu ambavyo viko ndani. Na kisha tutaoka katika oven ama unaweza kuoka katika makaa kwa moto mdogo mdogo. Nitaoka kwa oven kwa moto wa 180 kwa dakika 50 mpaka jisaji moja. Na baada ya dakika 50 ama jisaji moja, keki yetu ya apple iko tayari kama unavyoona katika video. Utawacha keki yako ipoe kabla ya kuitoa katika pan. Na keki yetu ya apple imeshapoa na nimeiweka katika sahani. Nitanyunyiza sukari ya kusaga ili kuipamba keki yangu.
Na keki yetu ya apple iko tayari kama unavyoona katika video. Ni laini na ni tamu tamu sana ajabu. Nitakata kipande nusu na nitakula na vanilla ya ice cream na enjoy keki yako ya apple. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za keki, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.
Inayofuata ni video ya Modnal's Cooking ya keki ya kokoa.
Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya keki ya limau. Zipo aina nyingine za keki hapa kwenye channel yangu. Link ya hizo keki nitawekea kwenye description box. Kwa hiyo mahitaji ya kutayarisha keki hii ni kama yafuatayo. Niko na sukari robo, Blue Band robo, unga wa ngano robo, au unaweza ukatumia self raising, mayai masita, ganda la limau ambalo kwamba nimeligrate, yani limau nimegrate kule juu lile ganda lake, kijiko kimoja cha chai, maji ya limau vijiko 4 vya mezani, na baking powder kijiko kimoja cha mezani, lakini kisijae sana. Kwa hiyo nitaanza kwa kutayarisha sufuria yangu ya kubekia. Kwa hiyo hapo chini nimeweka ile karatasi ya kubekia, lakini unaweza ukatumia karatasi nyingine, alafu nikapaka Blue Band kwa chini na pembezoni ili keki isishike na iwe rahisi kuitoa wakati imeiva. Kwa hiyo tuanze matayarisho ya keki yetu. Kwenye blender nitaweka Blue Band, na Blue Band ni vizuri kutumia ya kupima, ni bora zaidi ukipata Blue Band ya kupima. Alafu nitaweka na sukari na mayai, kisha nitafunika ni blend. Unaweza ukablend kwa takriban dakika 10, na baada hapo nitamimina mchanganyiko kwenye bakuli, kisha nitaweka unga. Nitaweka unga na baking powder kwenye kichujo, alafu nichekeche. Hapo nilijisahau nikawa naweka unga moja kwa moja, lakini ni vizuri zaidi uweke kwa mafungu. Ugawanye unga kama mafungu matatu hivi au manne, ili uweke kidogo kidogo, ili iwe rahisi kuchanganya na unga usifanye mavumbo. Kwa hiyo hapo nitahakikisha nachanganya vizuri kwa sababu nimeweka unga mwingi. Kwa hiyo nitachanganya vizuri, na baada hapo nitaweka ule unga uliobakia. Na umuhimu wa kuchekecha unga inasaidia kuhakikisha kuwa vile vidonge vidonge vya unga haviingii. Kwa hiyo vinabaki juu vile vidonge. Kwa hiyo nitachanganya vizuri, kisha nitaweka ganda la limau na maji ya limau. Kwa hiyo maji ya limau hapo nimeweka vijiko 3, lakini unaweza ukaongezea ukaweka 4, ama ukaweka lile limau moja ukakamua maji ukaweka maji yote ya limau moja. Kwa hiyo nitachanganya vizuri, kisha nitamimina huu mchanganyiko kwenye sufuria tayari kubake. Na sikuelezea hapo mwanzoni, kabla ya kutayarisha haya mambo yote, hakikisha kwanza unawasha jiko. Unawasha jiko lako likiendelea kushika polepole huku unaendelea na matayarisho ya keki. Kwa hiyo hapo makaa yetu yako tayari. Kwa hiyo nitaufinika ule mchanganyiko, alafu niweke makaa juu. Na hakikisha kama kitasa chako ni chembamba sana, huweki makaa mingi sana keki ikaungua. Alafu chini nitawacha makaa kidogo sana kama hivyo.
Na keki yetu ndo kama hivyo mnavyoiona inaendelea kuiva. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, hakikisha kama kitasa chako ni chembamba sana, huweki makaa mengi juu. Unaweka makaa ya kiasi ili keki yako isiungue. Na baada ya kila dakika uangalie keki yako inaendelea vipi. Alafu utabake kwa takriban dakika 30 hivi mpaka 45. Alafu utaweka kijiti ndani, kama kikitoka kiko kikavu basi keki yako iko tayari. Kwa hiyo keki yetu hapo iko tayari kama mnavyoona. Ni laini sana kama mnavyoiona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na kunifollow Instagram @FarwatKitchen.
Assalamu alaikum, hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza pound cake, na hivi ndivyo pound cake yetu itakavyofanana. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni unga wa ngano kikombe kimoja na nusu, sukari kikombe kimoja, siagi 200 gram, mayai matatu, baking powder kijiko kimoja cha chai, chumvi robo kijiko, maziwa nitatumia vijiko 4, na mimi hapa nimetumia maziwa ya unga, nimeyachanganya na maji kwa vile sina maziwa fresh. Na vanilla nitatumia kijiko kimoja cha chai, lakini kama uko na maziwa fresh unaweza tumia vijiko 4, okay? Halafu na hapa nitatumia pani. Hii pani yangu ni inchi 10.5 na hivi ni inchi kwa upana ni inchi 6. Okay? Kama utaweza kutumia pani kama hii. Kwa hivyo sasa tuanze na upishi wetu. Katika bakuli nitaweka bata, na hakikisha bata yako iwe haiko ngumu. Uwe umeitoa mapema kwenye friji, kama iko kwa friji iwe imelainika vizuri, iwe laini kabisa. Unaona kama yangu inaingia tu hivi, iwe laini kabisa, isiwe ngumu, ndio itaweza kusagika vizuri. Kwa hivyo sasa tutaanza kusaga hii bata kwanza. Okay? Okay. Sasa tutaichanganya vizuri. Tuendelee kuipiga tena hadi iwe laini vizuri kabisa. Okay, sasa tutaweka sukari. Tuendelee kupiga tena. Okay, tunapiga mpaka imechanganyikana vizuri sana. Kwa hivyo sasa tutaendelea kupiga tena, alafu tukiweka yai moja baada ya moja. Tunaweka yai jingine, piga tena kama dakika 2 tena. Tunaweka yai la mwisho. Okay, tunaikoroga tena vizuri. Alafu sasa tunaweka baking powder, chumvi na maziwa yetu. Alafu tunapiga tena. Okay. Sasa tutaweka unga, na unga wako hakikisha umeuchunga kabla ya kuweka unga. Hiyo yangu tayari kwa nimeuchunga. Kwa hiyo tunaweka unga, naweka nusu kwanza tuchanganye. Alafu naweka unga uliobakia. Alafu pia nimesahau sijaweka vanilla. Tutaweka vanilla yetu. Hui.
Tunapiga ili upate kulainika, kuchanganyikana yani. Okay, imekuwa tayari. Kwa hivyo sasa tutatumia, kama uko na mwiko, kama uko na hichi cha kuchanganyia, uchanganye vizuri. Okay, na sasa iko tayari kubake. Na oven tayari nimeiwasha kabla sijaanza kutengeza keki. Kwa hivyo tutapaka hii pani yetu, tutaipaka bata vizuri, na kama uko na karatasi unaweza weka pia chini kama hivi. Okay, sasa tunaweka mchanganyiko wetu ndani hapa. Okay, halafu unaitengeza tengeza hivi vizuri, halafu unaipiga piga hivi. Sasa tunaenda kuibake kwa moto wa 170 Celsius kwa dakika 45 mpaka dakika 50 ama mpaka itakapokuwa tayari. Okay? Okay, keki yetu ipo tayari na imechukua muda wa dakika 50. Kwa hivyo acha ipoe kisha tuikate. Okay, sasa tutaitoa vizuri kwa makini katika hii. Natumai vile tulipaka mafuta vizuri haijashika. Okay. Wow. Keki yetu imeiva vizuri sana. Kwa hivyo acha tuikate tuone ndani iko vipi. Wow. Kama mnavyoiona ndani vile iko nyororo kabisa na rangi yake ya kupendeza kabisa na keki yenyewe nyororo kabisa. Kwa hivyo natumai mmependa mapishi yangu ya siku ya leo. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa upendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi, kwa video zangu za kila wiki. Bye.
Asalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama unataka kutengeneza keki tamu na laini ya chocolate kama hii, usiende kokote, nitakuonyesha jinsi inavyotengenezwa. Step ya kwanza, naanza kuchekecha unga vikombe 2 na robo tatu, halafu baking powder vijiko 2 vidogo vya chai, halafu na baking soda kijiko 1.5 cha chai, halafu chumvi kijiko 1 cha chai. Halafu nachekecha vyote kwa pamoja. Nachanganya vizuri, halafu naweka pembeni. Step ya pili, natia kakao kikombe kimoja kwenye bakuli, Halafu nimechemsha maji ya moto vikombe 2 nachanganya pia. Ukichemsha maji weka vikombe 3, alafu baada ya kuchemsha ndo upime vikombe 2. Usipime kabla alafu ukachemsha, haitotoka sawa sawa. Chemsha kwanza alafu pima vikombe 2 vya maji ya moto, alafu ndo utie, changanya vizuri alafu weka pembeni. Step ya tatu, unatia sukari kwenye bakuli vikombe 2.5, halafu na siagi kikombe kimoja ni sawa sawa na gramu 226, halafu nachanganya. Sasa hivi natia mayai kwenye mchanganyiko wa siagi na sukari. Mayai inahitajika matano kama ni madogo, kama makubwa sana yawe 4, lakini kama ni ya saizi ya kati weka mayai 5, ndio keki itakuwa laini nzuri. Alafu tia mayai kwa awamu, usitie yote kwa mara moja. Tia nusu alafu malizia nusu nyingine. Changanya vizuri. Changanya mpaka mchanganyiko uonekane hivi. Ndio itakuwa tayari sasa kutia unga. Stage hii sasa naanza kutia unga. Tatia nusu kwanza. Halafu natia na ile mchanganyiko wa kakao nusu pia. Halafu nachanganya na mixer. Nimemalizia ule unga uliobakia, halafu na kakao iliyobakia. Sasa nachanganya vizuri tena. Sasa hivi nishakuwa tayari. Ikishaonekana kama hivi, inabidi ustop kuchanganya kwa sababu unaweza ku overmix. Sasa hivi iko tayari sasa kwenda kubeki. Natumia pan kubwa, unaweza kutumia ndogo 2 ama 3 kwa sababu mchanganyiko ni mwingi sana. Mimi nimetumia kubwa. Nimeipaka siagi alafu nimeweka karatasi chini ili keki ising'ang'anie. Sasa hivi sasa natia kwenda kuweka kwenye oven. Hapa sasa hivi naenda kubeki kwa muda wa dakika 45 hadi 55. Ikifika 45 huwa unaangalia kama keki iko tayari. Nimeshaitoa keki kwenye oven, ipo tayari. Nimebeki kwa muda wa dakika 55 kwa sababu ilikuwa kubwa sana, kwa hiyo imechukua dakika 55. Kama zile ndogo 45 inatosha. Unaweza ukaila hivi hivi hapa ama ukaipamba. Mimi nataka niipambe, lakini nitaipunguza kwa sababu ni kubwa sana. Nitapamba kidogo tu. Natia vipande vya chocolate vidogo vidogo vile gramu 230. Halafu na whipping cream nimechemsha vijiko 10, alafu vijiko 10 vya chakula, alafu na vijiko vidogo viwili vya chai. Ndio utapata kipimo kamili kama hichi hapo. Sasa hivi nachanganya. Halafu takuja kutia siagi vijiko viwili vidogo vya chai vile, siagi ambayo laini nitatia pia, alafu na chumvi kidogo. Inakuwa tayari. Ndio nitakuja kumwagia juu ya keki.
Nimeamua kuipamba na yale mabaki ya keki ambayo nimepunguza. Nilipunguza kidogo keki, kuna mabaki yake nimeyaminyaminya hivi. Halafu pia na machicha ya nazi pia nitapambia juu kidogo. Nimeshamaliza kuipamba, ndio imeonekana hivi. Nimetia machicha ya nazi pamoja na vile vipande vya keki. I hope mtapenda, lakini japo haiko perfect, ila imetoka okay. Guys, kabla sijaipamba hii keki, nilichemsha maji kikombe kimoja na sukari kikombe kimoja. Yalivyochemka nikaweka pembeni, yakapoa. Halafu nikainyunyuzia keki kabla ya kuipamba. Imekuwa laini zaidi ndani na inakuwa tamu sana ukifanya hivyo. Asanteni sana mlioweza kuangalia mpaka mwisho. Kama mkiweza kufanya hii keki, basi msisahau kunitag Instagram na msisahau kusubscribe na msisahau kucomment chini kama mna swali lolote. Tutaonana kwenye video yangu nyingine. Asanteni sana.